Nam, tusonge mbele. Magavana kadhaa wamekosolewa bungeni kwa kushindwa kueleza matumizi ya fedha za umma baada ya kamati ya Seneti ya uhasibu wa umma kuwasilisha ripoti ya ukaguzi ya mwaka 2024-2025. Kamati hiyo ilibaini matumizi mabaya ya fedha katika kaunti mbalimbali. Mwandishi wetu Grace Ng'ang'a ana taarifa zaidi.
Kuwasilishwa kwa ripoti ya hivi karibuni ya ukaguzi bungeni kumeweka wazi ongezeko la mgogoro wa uwajibikaji katika serikali za kaunti. Kulingana na kamati ya uhasibu na umma, magavana kutoka kaunti mbalimbali walishindwa kuhudhuria wito wa mara kwa mara kujibu maswali ya ukaguzi, hali iliyozuia uchunguzi wa namna rasilimali za umma zilivyotumika.
We are recommending that we impose the highest fine available under the Parliamentary Powers and Privileges Act.
Do you find the need in you to appear for the sake of the residents of Homa Bay?
As soon as we are able to resolve the issues that are on the table, we will appear. We are just here. We are going nowhere.
Ripoti ya ukaguzi wa mwaka wa fedha mwaka 2024 mwaka 2025 zimeonyesha matatizo mengi ikiwemo matumizi yasiyo na uthibitisho, miradi ya maendeleo iliyokwama na taratibu zisizo sahihi za ununuzi.
We start off by a whopping 1.9 billion Kenya shillings that was withdrawn from salary account held at a local bank during the year. The withdrawals were not supported by any payroll summaries, payment vouchers, approvals, or anything to show where this money was going on. The report on Nairobi, it just starts with irregular, unsupported, unconfirmed, undisclosed.
Miradi iliyodaiwa kufadhiliwa kwa fedha za umma ilibainika kuwa haijakamilika au haipo kabisa. Kamati iliyoongozwa na Moses Kajwang' ilisema kuwa kaunti za Isiolo, Garissa, Tharaka Nithi, Nandi, Nakuru, Homa Bay, Kisumu, Migori, Baringo, Kirinyaga na Mombasa hazikufika mbele ya kamati hiyo licha ya mwaliko wa wito kadhaa kuwajibikia matumizi yao. Hii ni licha ya baadhi ya kaunti hizi zikiwa na maswali mazito ya kujibu. Kwa mfano, katika kaunti ya Nandi, wakaguzi walibaini zaidi ya shilingi milioni 41 zilitumika kukodisha magari ilhali kaunti hiyo ina magari yake.
If you want to visit the county headquarters of corruption, larceny, ineffectiveness, moribundness, public plundering, you need to visit Nandi County, Mr. Speaker.
Kamati ilisema licha ya kupewa nafasi ya kutoa ushahidi chini ya kiapo, maafisa wa kaunti walikataa kufika, jambo linaloibua wasiwasi kuhusu uwazi na heshima kwa taasisi za usimamizi.
The time is now for us to utilize the tool, which is the most powerful tool that we have. We failed to pass the Division of Revenue Bill. We failed to pass CARA.
Any governor who has chosen not to appear before this committee, it simply means that there is an admission of guilt on their part on the charges and the findings that have been made by the Auditor General, Mr. Speaker.
Grace Ng'ang'a, KTN.
Naam, tuachane na taarifa kuhusiana na Seneti. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto amewashutumu wapinzani